Kwa hiyo tunategemea atakabidhi mwisho mwezi Agosti mwaka. Rais, kwa imekuwa kubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi mkandarasi pamoja amefikia hatua 84, lakini sisi tumeshamlipa asilimia 88 ya mradi wote, na gharama yote ya mradi huu ni dola za Kimarekani milioni 46.9, takriban milioni 111 Tanzania kwa exchange rate, lakini mpaka tumeshamlipa dola milioni 41.3 ambayo ni takriban bilioni 98, na mtiririko wa pesa umekuwa mzuri, ndio maana hata utekelezaji wa mradi umekwenda kwa haraka sana, na hatuna sababu yote kwa nini mkandarasi tusikabidhi, kwa sababu pesa tumelipa na vifaa vimeshaendelea kuingia nchini. Meli itakapofika itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, ikiwemo magari 20 yakiwepo malori matatu. Lakini pia itakuwa na uwezo wa kutembea noti 14 kwenda kwenye kwa mwendo huu inaweza kufika Bukoba kwa masaa 8 tu, tofauti na meli ambayo sasa hivi tunayo inaenda kwa 10 mpaka 12. Mheshimiwa Rais, meli yetu ni hii na ambao ulipitishwa na kampuni ya kimataifa ya Lloyds Madrid ubora ndio vyuma, na kama nilivyosema vyuma vyote vilikatwa kule Korea. Hatuna utaalamu wa kukata hivi vyuma. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ilikata hivyo vyuma, na hivyo vyuma baada ya kukatwa vikasafirishwa kuletwa nchini. Vile vipande vilivyokuja kikubwa sana kilikuwa na mita 3 kwa 3. Kwa hiyo kazi yote ya fabrication ilifanyika hapa na walifanya Watanzania. Na mpaka sasa hivi mradi una wafanyakazi 200 na wa Korea, wa Tanzania wote na wa Korea wanaosimamia ni 13 tu. Kwa hiyo hii kazi inafanywa na Watanzania. Hii zote blocks zilizokatwa, hizo vyuma vilivyokatwa vilivyofika vikatengenezwa blocks umbo mbalimbali ambazo baadaye zikawekwa kwenye chelezo. Vilivyofika kwenye chelezo sasa vikaendelea kujengwa. Hiyo ndio chelezo yetu pale, hivi maumbo yaliyotengenezwa yakawekwa juu ya chelezo, zikawekwa engine, zikawekwa mitambo mingine, piping, electrical zote zikakamilika, ndio kukamilisha umbo lote hili, ambayo sasa ndio hatua kubwa tuliyofanya tarehe 12 Februari mwaka huu ya kushusha sasa kwenye maji meli. Kwa hiyo hiyo sasa imeshashuka kwenye maji, na kinachoendelea sasa hivi ndani ni hatua chache tu. Kama unavyoona kuna vitu vichache vinaendelea, vikubwa kama hivyo nilivyosema vya accommodation. Hali ilivyo sasa hivi ndani ni hivyo, na wameshaanza kufanya partitioning ya vyumba na ghorofa ya pili, kwa sababu hii pamoja na kutabeba abiria 1200, lakini itakuwa na madaraja 6 tofauti tofauti kutoka economy, yani daraja ya uchumi mpaka daraja ya juu kabisa la VVIP, na ndio wanaendelea sasa kukata vyumba na kuweka vitu vyote ambavyo vinatakiwa ndani ya meli. Mheshimiwa Rais, hayo ndio maelezo mafupi ya mradi huu, lakini pia kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi naomba nimtambulishe mwenyekiti wetu wa bodi na hawa ni manager, project managers wetu ambao wamesimamia, Lieutenant Colonel Vitus Mapunda na Lieutenant Colonel Elias Kivala. Hawa ndio waliosimamia mradi toka mwanzo mwaka 2019 wakati tunaanza. Tuliwazima hawa kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania, kamandi ya Navy. Kwa hiyo nakushukuru sana kwa niaba ya wafanyakazi wote kwamba umeendelea kutoa pesa katika mradi huu na kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunakuahidi tutakapokamilisha meli hii tuta operate kwa manufaa, kwa sababu demand ni kubwa ipo. Route itakayokuwa inaenda hii meli itakuwa inaenda Port Bell Uganda, kwa hiyo itatuunganisha pamoja na nchi nyingine. Kwa mzigo unaobeba ambao ni mkubwa sana, tutakuwa na sababu zote za kwenda pia Kisumu, Jinja, lakini vile vile. Kwa hiyo italeta mapinduzi makubwa sana katika usafiri kwa njia ya maji. Tunashukuru sana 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 kwa kutupa pesa ya kutekeleza huu mradi, na tutakuangusha katika kumalizia hatua iliyobaki.